Simba Sports ambao ni vinara wa kundi A kesho wanacheza hatua ya mwisho ya hatua ya makundi dhidi ya Al Ahly kule nchini Misri, ambapo utakuwa ni mchezo wao wa sita wa kundi A. Lakini nikujulishe tu kwamba licha ya Simba kumaliza hatua ya makundi kesho, kwa matokeo yote Simba wanamaliza wakiwa wanaongoza au vinara, kwa sababu hata Al Ahly akishinda atakuwa na alama 11, wakati wao watakuwa na alama 13. Simba wakiwa Misri, najua wengi wametaka kufahamu maendeleo ya kikosi. Kocha wa Simba amejivunia kuona timu yake inamaliza ikiwa kinara wa kundi A, lakini kuelekea mchezo huu ambao utapigwa kesho saa 4 usiku kwa saa za East Africa, ni kwamba tumepata nafasi ya kuongea na mchambuzi Abbas Pira ambaye aliwahi kupita Coastal Union miaka ya nyuma na ana haya kusema kuhusiana na mchezo huo.
Simba intelligent defending wako vizuri, wana intelligent center back, lakini pia ukiangalia Simba football short passing wako vizuri, football counter attack wako vizuri, two touch football wako vizuri, one touch play, one touch passes wako vizuri, block pass lane wako vizuri, long range passing, long range shooting wako vizuri. Ukija kwenye team free kick lazima uhakikishe free kick shooting inakuwa nzuri, long range free kick inakuwa nzuri, hakutokei football free kick fail. Lakini pia lazima uhakikishe goal saving block inakuwa nzuri. Ukija kwenye passing, through balls lazima iwe nzuri. Team ball control wako vizuri. Manula lazima ahakikishe second save anakuwa vizuri, lakini pia one versus one with striker lazima ahakikishe anakuwa vizuri. Al Ahly wako vizuri sana. So naweza nikasema Simba wako vizuri sana. Ukiangalia Miquissone, ukiangalia Morrison, Chama, ni wachezaji wenye uwezo mkubwa kwenye passing, shooting. So yeah, Simba wako vizuri sana. Al Ahly team move wako vizuri, counter attacking football goal wako vizuri, 1-2 passes opportunity wako vizuri. Ukija kwenye one touch attacking wako vizuri, winger speed dribbling wako vizuri, set up touch kwenye final third wako vizuri, 1-2 box passing wako vizuri, one touch box passing wako vizuri. Ukiangalia goalkeeper wao, goalkeeper short passes yuko vizuri, medium passes yuko vizuri, long range passes, long range game yuko vizuri. Ukija kwenye goal to goal pass yuko vizuri, cross pass yuko vizuri. So ni mechi ambayo Simba lazima wawe 100% nafasi zote, midfield, defense, attacking, goalkeeper. Al Ahly wakiwa nyumbani ni timu ambayo inashambulia sana. So ile football attacking yao ni nzuri sana. So Simba wako vizuri, lakini tu wahakikishe tu kama defense, midfield passing wanakuwa 100% kuweza kupata matokeo.